Kwa majina anaitwa Sheikh Hussein, Majority Leader Bunge la Wananchi Embakasi Central. Ile kitu mimi nasema, kitu ya kwanza, sisi wananchi tunakulaga jasho yetu, hatukulagi kwa hii watu. Mara wanatuambia one term, mara wanatuambia linda tumbo yako, mara wanatuambia sijui tulinde nani. Hiyo yote ni sarakasi ya kutupora, alafu wanatupiganisha sisi maskini. Upusi yao hiyo. Ile kitu mimi nasema, William Samoei Ruto lazima arudi mara ya pili. Kama William Samoei Ruto anarudi mara ya pili, hiyo ni amani tele. Ingine tofauti ya siasa haina shida, tutofautiane, haina maneno kutofautiana, haina shida, lakini uchochezi ndio iko na shida. Kama Embakasi Central, mtu anakutusi kwa social media kwa sababu umesema MP ameiba basari ya maskini. Hiyo maskini ndio wanatoa ushuru. Wewe unanunuliwa bundle, unatusi viongozi wakisema maskini wasinyanyaswe. Wewe ni moja yao, umenyanyaswa kiakili, unapewa bundle na hujachokea. Kwa nini apei bibi yake? Kwa nini apei dada yake hiyo bundle? Kwa nini dada yake hawezi ongea? Kwa nini ndugu yake hawezi ongea? Kwa nini baba yake hawezi ongea? Wewe mtoto wa maskini, pesa yako umechukuliwa, alafu unapewa bando ya shilingi 100. Hiyo ndio unatusi naye ndugu yako, unaishi pamoja, ukianguka yeye ndio anakusaidia. Kwa sababu Mejja Donk ni kitu moja tu muhimu ametuletea. Kwa akili yake ni muhimu. Ametuletea tu basi ya kifo. Tukikufa atubebe atupeleke kaburini. Hiyo tu. Gani ingine? Kama basari 600 imeenda kwa ward moja, basari 300 imeenda kwa ward moja, basari 500 imeenda kwa ward moja. Hiyo ni uongozi kweli? Hiyo ndio watoto wetu tunataka wafanyiwe kazi mzuri. Si mtu amenona anatuonyesha tumbo yake ndio anafaa kung'ara. Hii ingine Kalonzo ametaja mambo ya Duale. Anasema ngamia Duale ndio nakuja huko. Simupigane na Duale mwenyewe nyinyi wawili. Kwa nini unapiganisha maskini? Wewe ni tajiri, Duale ni tajiri, mnataka kupiganisha watoto ya maskini. Alafu mnaleta dada ya Duale anasema ati nyele ngumu, sijui nyele gani, asikue Garissa. Kwani Garissa ni yao? Garissa ni Kenya. Sisi yote tunafaa kuishi Kenya. Pali popote iko Kenya tunaishi Kenya na tunaishi, hakuna kuuliza mtu, hakuna kuuliza mtu kuishi Kenya. Tena wale wanaongeaga kwa social media kama mimi sasa, msichoche watu. Uwezi tumwa vita, uwezi enda, lakini kwa mdomo unachocha wa Kenya ati sijui watu hii, ati wamejaa Isili, ati wamejaa wapi. Wakijaa kwani ni wewe wamejaa kwako? Wamejaa kwako? Sisi sote ni wa Kenya. Wewe mtu wa social media unaongeaga kwa social media, ongea mdomo mzuri. Wewe si ati unafanya watu waishi kwako. Kenya hii ni yetu yote. Mimi nimezaliwa hapa Kenya, baba yangu alikuwa chief, alafu uniambie mimi ni Msomali ama mimi ni Mwethiopia ama mimi ni nani? Wewe unajidai wewe ni Mkenya, hata mimi ni Mkenya, lakini ile kitu tunakataa uchochezi ya maboroka. Hizi wanasiasa yote ni maboroka. Hakuna Mkikuyu haendi kazi ati kwa sababu president Mkikuyu alikuwa mara tatu Mkikuyu. Hakuna, tunaendanga na Mkikuyu kazi kila asubuhi. Tunaendanga na Mkikuyu tukiuza mchanga, tukiuza vitu ya nyumba, tukiuza yani mawe, chuma, mabati. Hiyo tunafanya biashara pamoja. Lakini nyinyi kama juzi wa Munyoro, si ulikuja na watoto yako wakati unatafuta benefit ya maisha yako, ipatikane askari kwako, ipatikane gari tatu ya kukufata, ipatikane askari ya kukuchunga kwako, ipatikane pesa ambayo wewe unaweka patroli, ambayo pesa ambayo hospitali unalipwa. Si ulileta watoto yako wakati ya maandamano? Hata wewe hujakuja. Wewe Kalonzo, tunakujua sana, wewe ni mtu wa katikati. Hata saa hii unaongea na William Ruto, umeita hata hiyo Duale, wewe nasema ati ameleta ngamia huko Kitui. Watu ya Kitui na Garissa wanaishi pamoja, wanafanya biashara pamoja na wanakomboa nyumba pamoja. Lakini Kalonzo, wewe maneno yako mimi inanishangaza Kenya hii. Wewe uko wapi hii Kenya? Umesaidia nani hii Kenya? Tangu hiyo nyele yako ilikuwa yote mpaka saa hii imeisha, ulikuwa wapi? Wewe Duale, chunga ngamia yako, usigonganishe watu na ngamia yako. Sisi hatutaki mali ya mtu, sisi tunataka jasho yetu kama Wakenya. Usitupiganishe modomo modomo hiyo.
Hata yule amepea hiyo mwanamke hiyo social media ya kuongea, alikosea. Mwanamke amelewa, anaongelesha Wakenya kama ni ya nyumba yao. Kwani wewe ni nani? Mara unaongea Kisomali, mara unaongea Kiswahili, mara unaongea Kiingereza. Wewe ongea Kiingereza, maambia polisi ashike yule amepiga mtu risasi. Ashikwe, polisi ile alipiga mtu risasi, ashikwe. Wale waliua wa Kenya wenzetu Kitui, washikwe, washtakiwe na kisheria. Hii ingine, kama wewe akili yako ifanyi kazi, usituletee hangover yako. Ukikosana na bwana yako, usituletee hiyo maneno. Sisi ni Wakenya, tunategemea. Sisi tunasema Ruto ni two term, Mungu amsaidie, arudi tena na arudi tena. Mungu abariki Kenya. Asanteni sana.
Nyoike, mimi ni mwenyekiti wa chama tawala cha UDA Embakasi ya Kati. Leo niko na furaha kwa sababu ya kuwa katika kikao ya bunge ya leo, Bunge Power.
Power.
Bunge Power.
Power.
Bunge Power.
Power.
Leo ningetaka kuongea kwa mada ya kwanza ambao ni kuhusu Martha Karua. Martha Karua, niseme ya kwanza ni mama wa kuheshimika, ni mama wa maana, ni mama huongea ukweli. Lakini kwa saa hii tumekuja kusikia ya kwamba umesema ya kwamba wewe hutashirikiana na hao wengine, utakuwa unafanya mrengo wako kisiasa peke yako. Je, nini umeona hapo mbeleni, Martha Karua? Si ungetokea tu ukweli utueleze ya kwamba ile kitu umeona katikati ya Gachagua, katikati ya Kalonzo, katikati ya Wamalwa, katikati ya mtu anaitwa Matiang'i, nini umeona utusaidie kama Wakenya? Je, kumbe umekuja kuona na kujua na kujielewa ile timu ambao umejihusisha na wao ni kazi ya bure, hawezi wakasaidia wana Kenya. Martha Karua, mimi kama kiongozi wa Embakasi ya Kati ningekuomba, kwa sababu rais wetu ako na maono, rais wetu ako na foundation, amejenga Kenya yetu ya kuenda miaka ingine karibu 50, miaka 100, kuja uungane na rais useme two term, tuweze kuendelea na campaign ya kurudisha Ruto kwa utawala. Tukiona ameenda vizuri hiyo miaka yake, hata wewe tunaona wewe unaweza kuwa kiongozi hiyo miaka ingine. Martha Karua, wacha kusema unaenda peke yako. Tafadhali jitokeze na utuambie ni nini umeona. Juu sasa hata kama wewe mwenyewe utashika barabara ya uase kufanya kampeni zako peke yako, je, na hujatuambia ni nini kimesababisha umetuasha kwa giza na haujatusaidia? Hapo ningekuomba ufikirie mara ya pili. Mada ya pili, nataka kuongea kuhusu ile vita ninasikia Garissa. Kuna yule mama ambao nikimwangalia kwa figa ni mama wa kuheshimika, mama ako na akili, mama anaweza kapatiwa respect kabisa ya kutosha. Lakini je, nani amemwambia Kenya tuko kwa utamaduni wa ukabila? Huko tulitoka. Mambo ya ukabila hiyo tuliacha, tuliweka kwa kaburi la sahau. Tafadhali, mama ameingia na akasema ya kwamba yeye angetaka sijui nywele nyeusi, sijui nywele nyeupe ndio wangetaka wawe wanaongoza huko Garissa, sijui kwa polisi, sijui kitengo gani. Mama amekosea. Kwa nini? Kwa sababu wewe hata kama wewe ni Waluhya, kama wewe ni Waluhya, kama wewe ni Mkikuyu, kama wewe ni Mkamba, unafaa kufanya kazi na kutumika mahali popote Kenya mzima. Lakini wakati ungesema unasema unataka mtu anaongea lugha ya kwenyu, lugha ya kwenyu anafanana na wewe, yeye ndio unataka awe karibu kwa huko kwenyu. Sasa hujatusaidia, umefanya kupiganisha. Na mimi ningeomba mkono wa serikali ufanye kazi, kwa sababu yale mambo umeongea ni mambo ambayo ni ya uchochezi na kunaweza kuwa na vita na watu wapigane huko Garissa, na tayari wameanza vita kwa sababu ya matamshi yako mabaya. Je, nani anaweza kaulizwa hao maswali? Nani anaweza kapatiwa hiyo jukumu ya watu wenye wamepoteza mioyo yao? Si ni wewe mama, si ni wewe mama. Unafaa uapologize kwa sababu ulifanya vitu ambao haziko tayari. Mada ya tatu, ningetaka kuongea kuhusu mambo ya Sifuna. Sifuna, Sifuna, tumekujua vizuri na tumekuja kukuona. Ni mara ngapi sasa tangu uanze siasa za mrengo wa sijui ni wewe sisi ndiye Sifuna, wewe ndiye Sifuna, sijui nini. Angalia wale watoto wetu wameaga. Linda Mwananchi ni sawa, hatukatai na Linda Mwananchi, lakini Linda Mwananchi tumekuja kujiangalia vizuri na kujionea. Wewe ndiye unalindwa, wewe ndiye tumbo yako inashiba. Hakuna siasa kama hizo. Ninakuomba aje Sifuna, tafadhali. Ulienda huko Mombasa Road, vijana wawili wakakufa.
Ukaenda mahali kwingine, mwingine akakufa. Unataka watoto wakufe wangapi ili sasa wewe tumbo yako ishibe damu na isemekane umeitwa umepatiwa pesa nyingi na Uhuru Muigai Kenyatta, na sasa hiyo ndiyo faida yako. Sisi hapo tunaumia. Mimi ningesema aje, kwa sababu ya upendo ambao tunaongozwa na rais wetu Sifuna, bado Kenya ni changa na Kenya ni kubwa kushinda wewe. Kenya ni kubwa kushinda sisi. Tunakuomba tafadhali ungana na ule mrengo, unaona uko na maono ya mwananchi wetu wa kesho, na foundation yenye tunajenga ni Kenya iwe salama na iwe peace leo, kesho na kesho kutwa. Asanteni sana. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Asanteni sana.